Nataka mniambie kwamba ni yupi katika manabii, katika wachungaji ambaye Mungu amejifunua kwake au aliyetumwa moja kwa moja na Mungu. Mi nataka ujue tu mwanadamu kwamba ukikataa jambo jema lazima utadondokea sehemu mbaya. Waswahili wanasema mkataa pema pabaya panamwita. Ukikataa injili ya kweli, jua injili mbaya ya hovyo itakuzoa. Hakuna katika dunia hii tulionayo kwa sasa mchungaji yoyote ambaye ana ujasiri wa kwamba Mungu anaweza akajifunua kwake. Wanasema kwa sababu wameona Waafrika au wanadamu wamevikataa vitu vya kweli. Kwa hiyo linatokea li jamaa linasema mimi ni nabii, mimi ni mchungaji, nimesema na Mungu. Mungu hasemi na mtu kwa sababu ametaka aseme naye. Mungu anasema na mtu mwenye maisha safi. Mungu anakaa kwa mtu aliyenyoka. Mungu anakaa kwa mtu anayeishi maisha yasiyoshuhudiwa dhambi. Kama jirani zako tu wanakushuhudia mabaya, kama tu mama yako mzazi naye anakushuhudia ubaya, mke wako tu wa ndani anakushuhudia ubaya, jamii inayokuzunguka haikuamini. Niambie, ni yupi ambaye anaweza kukuamini? Au ni Mungu yupi anaweza kukuamini au akakutumia wewe? Hicho kitu ndugu yangu, naomba usahau kabisa. Mungu hatumii vitu viovu, Mungu anatumia vitu vitakatifu. Tusome habari ya Gideon kuanzia ni kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 36. Gideon akamwambia Mungu, ikiwa wewe utaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama, nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupulia, na kama ukiwako umande juu ya ngozi tu, na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Ikiwa hivyo, kwa maana aliondoka asubuhi na mapema, akaikamua ile ngozi, akautoa ule umande katika ile ngozi bakuli zima la maji. Gideon akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, nami nitasema mara hii tu, na kuomba nikujaribu kwa ngozi hii mara hii tu. Sasa ngozi tu na iwe kavu, na uwe umande juu ya nchi yote, na uwe umande juu ya nchi yote. Sasa Gideon aliweza kuwa jasiri na kumwambia Mungu, naomba nikujaribu kwa hii mara moja tu. Ni nabii yupi ambaye anaweza kusimama akasema, Mungu, nataka nikujaribu mara moja hii na hasira yako isiwake juu yangu? Kwa wema upi? Kwa maisha yapi ulioishi? Kwa matendo yapi ulioishi mbele za Mungu na mbele za watu? Maana Yesu yeye alimpendeza Mungu na wanadamu pia. Hakuna nabii, hakuna mchungaji atakayetumiwa na Mungu ikiwa na maisha ya rafurafu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunasoma habari za Gideon. Gideon alikuwa na maisha mazuri, ndio maana Mungu alimfuata huko chini akipepeta ngano na kusema naye. Na Gideon alikuwa jasiri kuongea na Mungu kwamba Bwana Mungu, mimi kama unaamini kwamba mimi utaweza kunitumia na kujaribu Bwana, hii ngozi hii naiweka kama chini kuna umande na ngozi iwe kavu, na bado huko chini anakuambia kwamba e Mungu, nakuomba hasira yako isiwake juu yangu, naomba nikujaribu mara moja tu hii. Saizi tu ni uongo uongo kwamba hey, nimetumwa na Mungu, nimetumwa na Mungu, nimekuja kuokoa watu. Nani? Yupi umeokoa? Yupi umemsaidia nani? Nyie watu, Mungu yupo, Mungu anaishi, lakini sio kwa picha na sura hiyo mlionayo. Funguka mwanadamu, ukitaka kuijua kweli. Usipende vya kusikia sikia tu, nabii anakufundisha tu kwa mdomo, anakuambia anakusema tu pokea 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 pokea. Ingia kwenye maombi, soma Biblia mwenyewe, amua kuishi maisha masafi. Usiwe mtu unayedhulumu, usiwe mtu muongo, usiwe malaya. Unakuta ni mchungaji lakini kesi za kuzini haziishi. Ni mchungaji lakini utapeli haujaisha kwake. Ni nabii, ni malaya, ni malaya. Mimi wataniona kwa shilingi 50,000.
Maombi ya kwanza tu wanakuona kwa shilingi 50 hiyo 50,000 unamaliza nao. Kwa ndugu zangu, kaeni macho, hizi dunia ni dunia ambayo imeishi, imefika mwisho. Kwa kila mtu atavuna alichokipanda, hilo usisahau. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mungu wa mbinguni akubariki sana.